Sisi ni kizazi cha Kristo kisicho na dhambi.
Kwa nini tunasema kizazi kisichokuwa na dhambi? Kwa nini? Why? Kwa nini? Okay, yeah. Ndio maana nilikuwa naona huko niliposoma ni sawa, lakini nataka tusome 21. Hiyo 4, 21. Yaani Wagalatia 4. Tusome 21. Yeah, yes, hiyo. Anasema baadhi yenu mnataka kuwa chini ya sheria. Niambieni, mnajua sheria inavyosema? Maandiko yanasema kwamba Ibrahimu alikuwa na wana wawili. Mama wa mwana mmoja alikuwa ni mjakazi na mama wa mwingine alikuwa mwanamke aliye huru. Unasikia haya maneno eh? Anasema mwana wa Ibrahimu kutoka kwa mjakazi alizaliwa kwa maana ya kawaida ya kibinadamu. Unasikia? Sikiliza, sikiliza, sikiliza haya maneno vizuri. Hapa ndio key, ndio funguo itafungua hapo. Kwa nini? Kwa nini tunasema kizazi kisichokuwa na dhambi? Anasema mwana wa Ibrahimu kutoka kwa mjakazi alizaliwa kwa namna ya kawaida ya kibinadamu. Kile anaposema kwa namna ya kawaida ya kibinadamu maana yake nini? Hiyo tunayoijua, si ndio? Alafu sikiliza hii nyingine. Lakini mwana wa kutoka kwa mwanamke aliyekuwa huru alizaliwa kwa sababu ya ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu. Hivi ngoja niulize, ina maana huyu mwingine ambaye alizaliwa, huyu yeye hakuzaliwa kwa namna ya kawaida ya kibinadamu? Alizaliwa kawaida kabisa kwa namna ambayo inafahamika, lakini kwa namna ambayo iko katika roho hakuzaliwa kawaida. Kwa namna ilikuwa katika roho hakuzaliwa kawaida. Ni nini nasema? Anaendelea anasema hivi, habari hii ina maana nyingine kwenu, sio hii mlioisikia. Habari hii ina maana nyingine kwenu. Wanawake wawili ni sawa na maagano mawili baina ya Mungu na watu wake, yani Israel. Agano moja ni sheria ambayo Mungu aliifanya katika mlima Sinai, inayowafanya watu wawe watumwa. Mwanamke aliyeitwa Hajiri yuko kama agano la kwanza. Hivyo Hajiri anawamilikisha mlima Sinai uliopo, anauwakilisha mlima Sinai ulioko Arabia, na unafanana na Yerusalemu wa sasa, kwa sababu mji huu uko utumwani pamoja na watu wake. Najua Yerusalemu mpaka leo iko utumwani, eh? Msiende kutembelea huko. Lakini Yerusalemu wa mbinguni ulio juu huko, sikiliza sasa anazungumza. Lakini Yerusalemu wa mbinguni ulio juu huko kama mwanamke aliye huru, kama mwanamke aliye huru ambaye ndiye mama yetu. Huyu mama ndio akisema ambaye ndiye mama yetu, maana anasema ndiye aliyetuzaa sisi. Hapo utajiona kama vile anaongelea ndio mamake Simoni huyu. Aongelei mamake Simoni. Ila amesema ndio mama yetu. Si umeelewa? Ila amesema ndio mama yetu. Mwingine alisema ndio mama yake T-Control. Kwa sababu amesema ndio mama yetu, lakini sio mama yetu sisi, ni mama yake yeye ambaye tunakuwa sisi. Kwa sababu tunaongelea watoto wa Ibrahimu wawili. Mmoja ana agano la utumwa, mmoja ni huru. Mmoja anaitwa Isaka, mmoja anaitwa Ishmaeli. Hao wawili ambao ndio wametajwa, ndio wamezaliwa na hawa wakina mama. Lakini je, huyu mama ambaye yeye ametajwa hapa ndio huyu aliyomzaa Isaka? Na kama ndio yeye aliyemzaa Isaka, je, huyo Isaka ndio sisi? Sio kweli. Sio sisi. Isaka sio sisi. Kwa nini? Kwa sababu Isaka naye amezaliwa tu kama kawaida tu. Nini nasema? Nasema kwamba maagano haya yote mawili nimesema hapo mwanzo yanachukuliwa kwetu kama mfano. Hivi. Sasa ukija hapa kwenye Mathayo ndio anakisema hichi kitu. Kwenye Mathayo 1 mstari wa kwanza anakisema hichi kitu. Sikiliza. Sikiliza hichi kitu kinavyosema. Anasema hii ni historia ya ukoo wa Yesu, yani Kristo. Sawa? Masihi. Anaposema Yesu koma Masihi, yani Kristo. Alitoka katika ukoo wa Daudi. Sawa? Alitoka katika ukoo wa nani? Wa Daudi. Alitoka katika ukoo wa nani? Daudi alitoka katika ukoo wa nani? Ukoo wa Ibrahimu. Kwa hiyo anaposema pale katika uzao wako, katika uzao wako, anazungumzia mmoja, afu akamtaja uzao huo ni Kristo, anamaanisha Yesu.
Ambaye ndiye Kristo, ndio ambaye alikuwa mtoto wa Ibrahimu. Sasa anasema katika huyo mzao Kristo ndio mataifa yote watabarikiwa katika yeye. Kwa nini? Kwa sababu wote watavutwa ndani yake yeye. Na wakishaingia wote katika kuingia ndani yake yeye, hakutakuwa na mtu mwingine yeyote. Ulimwengu wote utakuwa umeisha. Watu wote watakuwa wameisha, wote wamekuja wameingia kwa Kristo. Kwa sasa watu wote kama wameshaingia kwa Kristo, hakuna mtu tena anaweza kubaki ana dhambi. Atakayebaki ana dhambi ni mmoja peke yake ambaye hataamini kwa habari hiyo ya kuingia katika Kristo, kuamini katika Kristo. Usipoamini katika Kristo maana yake wewe umebaki nje. Ndio maana yake? Maana yake wewe umebaki nje. Ukibaki nje maana yake wewe una nini? Una dhambi. Lakini ukiwa ndani maana yake ni nini? Hauna dhambi. Ukiwa ndani maana yake nini? Wewe ni kizazi cha Kristo. Ndio maana tunasema kwamba sisi ni kizazi ambacho hakina dhambi. Kwa sababu hiyo hakuna muujiza mwingine wowote. Ni hivyo rahisi tu, iko hivyo. Wewe ni kuamini tu kwamba Mungu aliamua kutengeneza ulimwengu wake mpya kabisa. Nafikiri anasema hicho kitu, anawaambia wanafunzi wake Yesu. Anaambia ninyi mlioamua kunifuata. Au mjasoma hapo? Anasema ninyi mlioamua kunifuata katika ulimwengu. Hajasema hivi. Ninyi mlioamua kunifuata katika ulimwengu. Unafikiri ulimwengu huo mpya ni nini? Ndani yake yeye ambapo hamna dhambi. Tuingie humo. Tukae humo. Amen. Yeah.